Unakuja hapa mpendwa, una kiburi. Unakuja hapa wewe ni kaidi. Nataka niwaambie wapendwa, nilikuwa natoa machozi. Haleluya. Haleluya. Kwa watu ambao wamekunya kwenye madhabahu. Haleluya. Nasikitika machozi kwa sababu hawajajua. Hawajajua kile ambacho wamebeba, hawajajua kile ambacho wamechukua, hawajajua kile ambacho wamejitwalia. Haleluya. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Anasemaje?
Na marafiki, hiyo ni Biblia.
Ehe. Sasa kwani hiyo sio Biblia?
Ni wangapi wanajua hilo ni fundisho la Biblia?
Ni wangapi wanajua ya kwamba hili linalotamkwa ni fundisho la kibiblia?
Hebu tuone mkono wako.
Hebu onyesha, nyosha mkono wako.
Hili ni kanisa la Agano Jipya
Hili ni kanisa la Agano Jipya likitenda kazi zake.
likitenda kazi, sivyo marafiki?
Haleluya.
Nguvu za Mwenyezi Mungu za kukomboa.
Nguvu za Mwenyezi Mungu za kukomboa. Tunatamani kuona kanisa la Agano Jipya likitenda kazi. Haleluya. Wewe ikiwa ni mmoja wa watu hao, maanisha mpendo. Haleluya. Kuliko kujikusanya, kujiweka, kujiingiza, ni heri ukakaa pembeni kaendelea na ishu zako. Mtumishi wa Mungu, endelea. Ndugu Charles, naomba uendelee na huo.
Ilikuwa nani wa mwaka 63 mwezi wa 12 tarehe 26.
Ndiyo. Amina.
Utaratibu wa kanisa.
Utaratibu wa kanisa. Haleluya. Hawa watoto wadogo hawa. Haleluya. Hawa wanatakiwa kuelewa, waelekezwe. Endelea mpendo.
Basi sasa hebu niulize swali hilo hapa tena.
Ehe. Ndiyo.
Je, kunayo njia bora ya kudumisha utaratibu kanisani
Ehe, kuna njia bora zaidi ya kufanya utaratibu kanisani uwe sawa
kuliko kuwakumbusha watu kwa kurudiwa rudiwa
kuliko kuwakumbusha watu kwa kurudia rudia. Yaani kuna utaratibu mwingine labda wa kuwapa watu vinoti, labda kuwasimamisha mlangoni kabla hawajaingia, ama kwenda manyumbani kwao kuongea nao. Je, huko utaratibu mwingine tofauti na huo wa mashemasi? Ehe.
na mashemasi?
Ehe.
Sasa mara kwa mara nafikiri kuwa mchungaji mara kwa mara, au chezeni ukanda huu, hiyo iwe kama ushuhuda.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Haleluya. Yaani rudini kwenye maandiko, rudini kwenye Biblia muone kile kilichokuwa kinaendelea. Haleluya. Kile ambacho mashemasi walikuwa wanafanya, rudini kwenye Biblia kwamba utaratibu wa kanisa ulikuwaje. Ehe. Endelea mpendwa.
Mashemasi ni askari
Mashemasi ni askari.
na neno lao ni sheria na taratibu.
Neno lao la hao mashemasi ni sheria na nini?
Na taratibu.
Ni sheria na taratibu. Mama huyo kidogo analala. Hebu naomba tuwe makini. Haleluya. Ehe.
Neno lao ni sheria na taratibu.
Neno lao ni sheria na taratibu.
Ona, nao wana mamlaka toka kwa kanisa
Ehe. Nao wana mamlaka toka kwa kanisa.
na hata toka kwa sheria za taifa kufanya hivyo,
Hivi mnaelewa pendo? Hivi mnaelewa? Haleluya. Haleluya. Yaani sheria hata za nchi zina vifungo na hukumu kwa ajili ya wazinzi, kwa ajili ya washerati, kwa ajili ya watukanaji, kwa ajili ya wachawi, kwa ajili ya wana taratibu zao kama nchi. Hiyo inaunga mkono neno la Mungu. Jina Baba barikiwe sana. Ndio maana hao mashemasi wako kwa ajili ya kusimamia ofisi ya Mungu, watu wa Mungu. Utakuta kule sasa maaskari, utakuta jela, utakuta askari magereza. Haleluya. Hao wote utakuta wapelelezi, utakuta jeshi. Ni kwa mambo ya duniani. Kanisa la Mungu lina utaratibu wake. Ehe.
kufanya hiyo nyumba ya Mungu kuwa mahali pazuri.
Hivi kufanya nyumba ya Mungu iwe nini? Iwe mahali pazuri pa kuabudia, mahali pazuri pa kumwinua Mungu, mahali pazuri pa kufunguliwa, mahali pazuri pa kuponywa, mahali pazuri pa kuinuliwa.
Haleluya. Itakuwaje mahali pazuri ikiwa wewe na mimi tutakuja tunye hapo? Itakuwaje hapo? Itakuwaje hapo? Mungu anaondoka. Endelea mpendwa.
Na mtu yeyote asiyekubaliana na shemasi
Mtu yeyote asiyekubaliana na huyo shemasi,
anapasiwa kifungo cha miaka 2 hadi 10 gerezani.
anapaswa apewe kifungo cha kuanzia miaka 2 mpaka 10. Rudia mpendwa, rudia.
Anapasiwa
Anapaswa
kifungo cha miaka 2
apokee kifungo cha kuanzia miaka 2. Yaani Mungu, haleluya, anatamani angalau sio mwezi, angalau kuanzia miaka
hadi 10 gerezani.
hadi 10 gerezani. Kwa hiyo huku kuna gereza la kiroho na kule kuna gereza la kimwili. Hapa kuna gereza la kiroho mpendwa. Haleluya. Miaka 2 mpaka 10.
Ukiwaambia waende na wasifanye hivyo
Ukiwaambia nendeni kafanyeni 1 2 3 na wakaacha kutenda, hukumu inawapata.
au kitu kama hicho,
Au kitu kama hicho.
mtu fulani asiye na adabu, yeye hajui yale anayofanya,
Yaani mtu hana adabu, amekosa heshima, hana kicho ibadani.
yeye anajipasisha mwenyewe,
Yeye anajipatisha mwenyewe, anajipasisha mwenyewe, anajihukumu mwenyewe, anajiingiza kwenye hicho kifungo, hiyo laana peke yake.
anajipasisha nafsi yake kila aina ya faini
Kila aina ya nini jamani? Kila aina ya fai.
chochote. Na ndipo ifikapo mahali ambapo mtu fulani, na kama mtu fulani anaruka juu akawa nje ya utaratibu, labda anene tu kwa lugha au kitu fulani, singelijali hata hilo.
Ndio. Asante. Ndio. Asante sana. Yaani huo ndio utaratibu. Mtu ameinuka ghafla. Haleluya, neno linasomwa, yeye anaanza kupiga makelele, atatolewa nje na shemasi. Haleluya. Kwa kuwa sio utaratibu. Haleluya.
Ona, acha waendelee, kwa sababu wao ni wageni.
Ndio.
Kama ni watu wetu, basi hebu usiku unaofuata ninyi mashemasi chukueni tu ukanda huu na kusema, sasa tutasikia ukanda wa utaratibu wa kanisa kabla hatujaanza ibada.
Ndio. Amina. Asante. Ndio. Ndio. Asante sana.
Nataka kila mtu afahamu, nanyi wachungaji na kadhalika, mwaweza kufanya kazi pamoja hivyo.
Amina. Amina. Asante sana, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Unganisha hapo mpendwa na utaratibu wa kanisa wa mwaka 63 pia para hii ya 60. Wa 58, 58 sio 63, 58.
58 60.
58 para ya 60.
Pale ya 60. Mchungaji basi hana budi kumuita mtu huyu
Ndio. Ndio.
na kumuomba awe kicho na kukaa mahali pake.
Awe na kicho na kukaa mahali pake. Sikiliza vizuri. Endelea.
Mchungaji anapaswa kuwa mtu mnyenyekevu sana,
Sikiliza sifa za mchungaji wako.
bali si mnyenyekevu sana ili apate kuwa kama Bwana Yesu Kristo.
Haleluya. Unasikia mpendwa? Hebu rudia hapo. Mchungaji anapaswa kuweje?
Mchungaji basi hana budi kumuita huyu mtu na kumuomba awe na kicho na kukaa mahali pake.
Ndio. Ndio. Asante. Mchungaji atamwita yeyote na amrudishe kwa neno mahali pake. Kuwa wewe ni mshirika, kaa mahali pako. Ya kwamba wewe ni mhudumu, utakaa mahali pako. Wewe ni shemasi, utakaa mahali pako kwa mujibu wa neno la Mungu. Haleluya. Endelea.
Mchungaji anapaswa kuwa mtu mnyenyekevu sana,
Yaani mchungaji anapaswa awe mtu mnyenyekevu sana,
Bali si mnyenyekevu sana,
Sasa sikiliza, sio mnyenyekevu sana kama unavyowazia mpendwa,
ili apate kuwa kama Bwana Yesu Kristo,
ili apate kuwa kama Bwana Yesu Kristo
wakati yeye alisokota kamba
wakati aliposokota kamba ama mujeledi akawafukuza kanisani.
akawafukuza kanisani.
Kwa maana nyingine ni kwamba mchungaji hapaswi kuwa mlegevu hata aache uovu kanisani, kwa maana watafukuzwa. Wasiotii neno wanafukuzwa. Sio genge la wanyang'anyi hili. Hii ni nyumba ya Mungu. Mtu anapoelekezwa, anapofundishwa, anapaswa kufundishika. Naposema kutubu, dada Eliza analala kule. Sio wakati wa kulala wapendwa. Sikiliza vizuri hiyo roho. Haleluya. Endelea.
Na sasa kanisa la Mungu
Na sasa kanisa la Mungu,
ndilo mahakama mkuu sana.
Kanisa la Mungu ndio nini?
Ndio mahakama kuu sana.
Ndio mahakama kuu sana, kwa sababu yenyewe ina mamlaka ya kuumba. Ina mamlaka ya kuumba jambo jipya. Mahakama ya dunia haina uwezo wa kuumba, lakini mahakama Mungu, neno la Mungu lina uwezo wa kuumba. Haleluya. Unatamka jambo linakuwa. Na ndio maana haya yanakuwa. Ndio maana haya yanakuwa leo hivi sisi tuko kama tulivyo hivi kwa sababu kuna jambo limekuwa. Kuna jambo limekuwa, ndio maana tuko kama tulivyo. Na tutakapotii tutakula mema ya nchi, ya kwamba tutageuzwa na kuwa na nia ile ile kama Kristo. Endelea mpendwa.
Na mchungaji ndicho cheo kikubwa sana kanisani.
Na elewa wewe, elewa binti ambaye umekuja juzi na jana, hujaelewa sawa sawa. Ndugu yangu umekuja juzi, hujaelewa sawa sawa. Ndugu yangu Ayubu umekuja juzi, hujaelewa sawa sawa. Inapaswa kila mtu aelewe. Endelea, hebu soma hapo, rudia hapo.
Na mchungaji
Na mchungaji
ndicho cheo kikubwa sana kanisani.
ndicho cheo kikubwa sana kanisani. Sio nabii na mtume na mwalimu. Sikiliza vizuri. Endelea.
Mzee ndilo jambo kuu sana katika kanisa la kimitume
Yaani kanisa la kimitume, mchungaji, mzee, msimamizi wa kanisa.
nje ya Roho Mtakatifu.
Nje ya Roho Mtakatifu, hiyo nafasi, cheo.
Roho Mtakatifu huleta ujumbe wake
Roho Mtakatifu huleta ujumbe wake moja kwa moja kwa mzee ama kwa mchungaji.
moja kwa moja kwa mzee,
Ndio tukaona ujumbe umekuja moja kwa moja asubuhi. Haleluya. Kutoka kwa Roho Mtakatifu kwenda moja kwa moja kwa nani? Kwa mchungaji. Kuna jambo fulani, sio utaratibu wa kanisa kwamba ulifanywa asubuhi ya leo wewe. No. Ni signal inayokuja, hisi inayokuja moja kwa moja kwa muhusika. Haleluya. Endelea.
naye mzee analitoa kwa watu.
Naye mzee mchungaji analitoa kwa watu, akalitoa kwa watu. Haleluya. Na watu wakaingia katika roho. Haleluya. Endelea. Na wao wamepokea. Ambaye alikuwa na hoji neno alipokea mapepo kwa sababu yaliwatoka watu. Yeye anaondoka naye, anaondoka naye. Ijapokuwa anaisikia ibada. Haleluya. Ikiwa hata tubu mpaka tunatoka, anatoka naye.
Watakatifu na karama zao watakuwa mahali pao.
Watakatifu mpendwa, wewe una jambo fulani, karama fulani, sikiliza, una mahali pako.
Kwanza, kuabudu na kukusanyika pamoja, ambalo kama nilivyokwisha kusema hapo awali, Roho wa Bwana katika jengo hilo kwa ajili ya mchungaji,
Ndio. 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 Amina.
na hiyo inafanya rahisi sana kwa Roho Mtakatifu kutenda kazi.
Ndio.